Assalamu alaikum Tarbia Youngsters, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tarbia Youngsters, na leo tuko na madrasa Markaz Misbahul Huda. Tuko tayari kuanza somo letu la Quran. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sasa hivi ni wakati wa Je, mpo tayari?
Quran. Ndio.
Kweli? Haya, katika somo lililopita tulijifunza kwamba kul kwenye Quran ziko ngapi?
Tatu.
Katika hizi aya ndogo ndogo, katika sura ndogo ndogo, sorry, ziko ngapi?
Tatu.
Tukasema ya kwanza ni
Kul huwallahu ahad.
Ehe.
Qul a'udhu birabbin nas.
Ehe.
Qul a'udhu birabbil falaq.
Tukajifunza kuhusu kul huwallahu ahad, si ndio? Na tukasema inatufunza nini? Inatusisitizia nini? Kwanza tulisema kul inamaanisha nini? Ndio.
Sema.
Ehe, salawat.
Allahumma
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukasema kwenye kul huwallahu ahad inatusisitizia kwamba Mwenyezi Mungu ni Tukajifunza pia kwenye hii sura kuhusu tauhid.
mmoja.
Tauhid inamaanisha nini?
Mungu ni mmoja.
Tauhid imetokana na neno wahid yenye inamaanisha moja, sio? Na pia tulijifunza kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Je, Mwenyezi Mungu ana mfano? Hakuna kitu chochote chenye kinafanana na
Mwenyezi Mungu.
haya. Sasa leo tutaenda kujifunza kuhusu kul zenye zimebaki ni gani?
Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbil falaq.
Sasa leo tutaanza na Suratul Falaq na tuende na Suratul Nas. Sawa? Suratul Falaq, nani atatusomea Suratul Falaq vizuri? Suratul Falaq inaanzaje? Bismillah. Ama tusome pamoja? Haya, tusomeni kwa pamoja. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Mashallah, tumesoma vizuri. Sasa hii sura kwa sababu tulishajifunza tayari maana yake, leo tutajifunza tu kwa juu juu. Hii sura sana sana inatufunza kwamba mambo ya hasad, mambo ya uchawi, mambo ya wivu ni vitu vya kweli. Kwa hivyo na sisi kujikinga na hizi vitu vibaya vibaya vyote, tunasisitizwa tusome hii sura, Suratul Falaq. Sawa? Inatukinga na hizi mambo za uchawi, mambo za hasad, mambo mwenzako anakuonea wivu, washangaa wewe mbona una wasiwasi wasiwasi, uko unatembea umefika mahali kuna giza waogopa. Tunaambiwa tusome Suratul Falaq. Mwenyezi Mungu atatufanyia mambo yetu yawe mepesi. Kama ni hasad zitukinge, kama ni uchawi pia Mwenyezi Mungu anatukinga. Sawa? Kwa hivyo tunasisitizwa tusome Suratul Falaq. Sawa? Inatukinga na mambo mabaya mabaya. Sawa? Tukienda kwenye Suratul Nas inaanzaje?
Qul bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Qul a'udhu birabbil
nas, nas, ilahin nas,
min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sasa hii sura sana sana inaongelelea kuhusu wasiwasi. Shetani yeye huwa anapenda kunong'oneza watu kufanya mabaya. Kwa mfano, wewe upo zako shule, wataka ufanye mtihani, lakini kuna kitabu kando yako. Wewe unao uwezo wa kuchukua kile kitabu ufungue ukopi. Shetani atakwambia fungua nawe, fungua hicho kitabu, si kuna majibu hapo utapita. Hiyo ni minong'ozo ya shetani. Sasa ukisoma hii sura, Mwenyezi Mungu anatukinga na hizo minong'ono za mashetani. Ama kuna saa ingine kuna vijisauti vinakwambia ufanye vitu vibaya, lakini ukisoma hii sura pia inafanyaje? Inakuepusha nawe kufanya yale mambo mabaya, ama inakufanya wewe uishinde ile sauti yenye Inakushawishi wewe ufanye mambo mabaya. Ama tuseme kwa mfano, wewe umekaa unataka ufanye jambo, lakini wasikia kwenye akili yako kuna sauti moja ya kwambia ufanye, kuna sauti moja ya kwambia usifanye. Yaani kuna moja inakwambia ufanye mambo mazuri, ingine inakwambia ufanye mambo mabaya. Lakini ukisoma hii sura, Mwenyezi Mungu anakuchagulia ile sauti yenye wajua hii ukifanya umefanya jambo la sawa na jambo la sahihi na vile vile jambo zuri. Sawa? Kwa hivyo hizi kul zote tatu, tukianza na Suratul Ahad, Suratul Falaq na Suratul Nas, tunasisitiziwa tuzisome wakati gani? Kwanza asubuhi, jioni, kabla ya kulala, ukiamka, ukiwa na wasiwasi, tuseme umeenda mahali kuna giza unaogopa ogopa, au labda umeona hapa mahali washukushuku kuna mambo ya uchawi uchawi, mambo ya mafundo mafundo, tunasisitizwa tuzisome sura hizi kul zote tatu. Ndio inshallah Mwenyezi Mungu atufanyeje? Atufanyie wepesi katika mambo yetu tunayoyafanya, atuepushe na hasad, atuepushe na uchawi, na vile vile atuepushe na kutokana na minongozo ya shetani. Sawa? Mmeelewa? Mmeelewa, si ndio? Haya, sasa ni wakati wa maswali. Mmejifunza nini? Kwanza kabisa, swali langu la kwanza na la kawaida na lenye nimewauliza mara nyingi, kul inamaanisha nini? Pamoja
Sema.
tena Haya, katika hizi kul zote tatu nataka munitajieni kul a'udhu birabbin nas ni sura yaitwa sura gani?
Sema.
Kul a'udhu birabbil falaq yaitwa sura gani? Kul huwallahu ahad yaitwa sura gani?
Allahu ahad. Kul huwallahu ahad inaitwa Ahad. Samad.
Samad.
Samad. Ikhlas.
Haya, kul a'udhu birabbin nas yaitwa sura gani?
Nas.
Kul a'udhu birabbil falaq yaitwa sura gani?
Falaq.
Salawat.
Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Je, tukisoma Suratul Falaq inatukinga na nini? Ndio.
Vitu vibaya.
Kama nini?
Uchawi.
Ehe, mpe mwenzako ajaribu na yeye pia.
Ukifanya mtihani usikie kitu kwa akili yako usikie kitu kikwambia ukopi answers.
Umejaribu. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Unaitwa nani? Yardala anatuambia ukifanya mtihani upate kishawishi kinakwambia ukopi jibu, hiyo ni Suratun Nas, kwa sababu hivyo ni vishawishi, sawa? Hiyo ni minong'ono ya shetani, ndo anakwambia fanya hivi na wajua hili jambo baya, sawa? Sisi tunaongelelea Suratul Falaq. Suratul Falaq kama Murtadha ametuambia inatukinga na mambo mabaya kama vile nini?
Shetani.
Uchawi, sio? Ehe, nini tena? Tumejifunza nini ingine? Tumemaliza kusema mafunzo? Ehe.
Labda unapita mahali unahisi kuogopa, unasoma Suratul Falaq.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kufikia hapa tumemaliza somo letu la Quran. Sasa hivi tusemeni masala.
Masalam.